Kama public participation juu ya ule mswada ambao uko kule katika bunge ambalo unatakana kuweka funds tatu katika katiba: NGCDF, Senate Oversight Fund na National Government Affirmative Action Fund. Tulitakana tufanyie mkutano huu katika kule ofisi, lakini tukaona kwamba ofisi ni ndogo kidogo, tutakuja katika ukumbi huu ili tuweze kupata maoni ya wananchi. Tumekuwa na wawakilishi wote, walimu, vijana, walemavu, wale wanafanya kazi na serikali kuu na watu wote katika Kanduyi constituency hapa. Na tulikuwa tunataka tupate maoni yao, je, CDF iweze kuendelea au mswada ule uweze kuendelea mbele ama hapana. Na kama mlivyoona ulipokuwa kule ndani, watu wana story nyingi sana nzuri kuongea juu ya CDF. Kuna wale ambao wamelipiwa fees, hata uliona Assistant County Commissioner akasema yeye amelipiwa pesa na CDF kutoka wakati ule wote, basari alikuwa akipata. Tumekuwa na wale ambao wamepata basari, kuna shule zile ambazo tumeweza kujaribu kujenga, kuna zile police stations, zile chief centers zile ambazo zimejengwa kwa sababu ya mgao wa CDF. Sasa kwa kauli moja, wananchi hapo wamesema kwamba wanaunga mkono 100% CDF iweze kuwekwa katika katiba ili tusiweze kuwa na hizi kesi. Hata uzuri zaidi ambayo nimesikia hapo ni civil society. Ulikuwa mwakilishi wa civil society akasema kwa kauli moja, civil society ya Bungoma inasema kwamba inaunga mkono mswada ule ambao tumepeleka kule katika bunge ambao tumekufanyia hapa public participation. Kumekuwa of course na changamoto kadha wa kadha, wananchi pia wametoa maoni kwamba National Government Affirmative Action Fund natakana tuvute, hawajaona kazi yao sana, hawajaona kazi ya National Government Affirmative Action Fund. Pia wamekuuliza maswali juu ya Senate Oversight Fund, tumeweza kuwaeleza, lakini yote 9 10, nafikiri wananchi hapa wametoa kauli moja kwamba tuweze kuendelea na ule mswada ili tuweze kuupitisha, tuweze kuweka funds hizo katika katiba. Na langu ni kuwashukuru nyinyi wote mliowacha na kushukuru wote washikadau wote ambao waliweza kutenga muda wao kuwa na sisi hapa leo kuhakikisha kwamba tunakamilisha zoezi hili. Kile nataka kuomba serikali kuu kabisa na board, kama sisi hapa katika Kanduyi constituency, hata tukijadiliana hapa kwa nataka zile fedha ziweze kuletwa, ni kwamba kadiri almost half of the amount tukikaribia mwisho wa mwaka wa kifedha hazijakuja. Kwa mfano sisi hapa out of the 206 million shillings we are supposed to get, tumepokea karibu milioni 93 peke yake, na ndio hii tunafikia mwisho wa mwaka. Tunataka kuomba serikali kuu, kwa sababu fedha hizo ni za kuweza kusaidia miradi kadha wa kadha ya elimu, hasa katika constituency hii. Kuna mipango kadha wa kadha ambayo tumeweka ya social protection ya kusaidia wale wazee wetu, wale ambao hawajiwezi, ili waweze kujikimu kiafya. Tunataka tuwaandikishe kwa Social Health Insurance Fund, tuweze kuandikisha wale wazee. Hatujapata zile fedha, ndio program imekwama. Tunataka tu hizo fedha ziweze kuletwa ili tuweze kukamilisha miradi ya masomo ambayo tuko nayo. Tuna pia mpangilio kabambe kupeleka vijana wetu katika zile driving schools na KMTC, kwa sababu tunaambia wakina bodaboda waweze kutusaidia. Tunataka kupeleka bodaboda, pia tunapeleka watoto wao katika university. Ama mtu anaendesha bodaboda, tunataka muona yeye pia CDF imesupport yeye akanaenda chuo kikuu ama anaenda katika hizi shule zingine za anuai, ili tuweze kusisitiza masomo. Na nafikiri tukirudi Nairobi wiki ijayo, nafikiri tutasukuma kuhakikisha kwamba kabla mwaka haujaisha all government funds that are due to institutions ziweze kutolewa. Na tuseme namna hiyo kwa sababu ya CDF, kwa sababu ya shule zina changamoto nyingi sana. Capitation katika shule, tumetembea katika mashule, capitation haijakuja. Tunataka kusihi Wizara ya Elimu na serikali ihakikishe kwamba zile fedha za capitation za kusaidia shule zetu ziweze kutolewa kwa muda unaofaa ili tuweze kusukuma masomo katika constituency yetu ya Kanduyi. Pia tumewarai watu wetu kuwa umoja ni nguvu. Hatutaki hii tabia ya viongozi kuzozana. Sisi tuko na viongozi hapa, tuna spika wetu, tuna Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuna Natembeya, tuna Musalia Mudavadi, tuna Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tunataka wa viongozi wote kwa manufaa ya eneo hili waweze kuzungumza kwa sauti moja, ili tunavyozidi kusonga kule mwaka wa 2027 jamii hii ya Mulembe iweze kuongea kwa sauti moja, kwa sababu vile tunavyoangalia jamii zote ziko zinajipanga. Sisi hapa kama viongozi, tafadhali tuweze kuongea kwa sauti moja, ili watu wa sehemu hii Idadi ya watu ambao wakasema, because huwa wanasema sisi ndio tuko wengi zaidi Kenya hii, our numbers must be able to count. And for our numbers to count, our leaders need to sit together, speak together, speak language before we can go out to go and seek our riches with other people. Tunaomba viongozi wetu tafadhali tuweze kusimama, tuweze kuongea kwa sauti moja kwa niaba na manufaa ya eneo hili na wananchi wa eneo hili. Hilo ndio ombi langu kabisa kubwa kwa viongozi hapa. Tuweze kuzozana, tuweze kutapiana cheche za maneno. Sawa.
Tulikuwa tunachanga katika shule hata kujenga ECD. Saa hizi right now uchumi vile ilivyo ni vigumu sana kuanza kuleta huo mzigo eti wazazi waanze kujenga madarasa. Mimi ni head teacher wa Makutano Primary School. Saa hizi tuna shida, watoto hawana madarasa ya kutosha because population imeongezeka. If somebody can listen to us, maoni yetu walimu ni kwamba tafadhali, with proper management, the way Kanduyi is properly being managed right now, nobody should touch CDF.
Support CDF kwa sababu hata mimi vile unaniona nasimama hivi nimesomea CDF. Hii wenzangu, hii mandugu yangu ya familia ya Busolo na Buru tumesomea CDF. We fully support mashambani, tuna support CDF.